Mimi leo sitasema sana, kwa hiyo nitagusia tu mambo manne kwa haraka haraka. La kwanza, kumekuwa na manunguniko na malalamiko ya muda mrefu sana ya kwamba mikopo katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha inachelewa kuwafikia wananchi. Na ushahidi mmoja wapo malalamiko haya, leo tunatoa mikopo ya mwaka wa fedha uliopita ambao kwa mujibu wa taratibu unaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Na tunataka sasa tuanze robo nyingine ya mwaka wa fedha ambao umeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Tunaamini kwamba kwa sababu wewe bado ni mgeni, huna muda mrefu sana toka umekuja, umeweza kutumia nafasi yako, umeweza kukaa na viongozi wenzako kwenye ngazi ya halmashauri kwa maana ya mkurugenzi na timu yake, umeweza kuwasukuma na leo tunaanza kula matunda ya uongozi wako na usimamizi wako. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwamba japokuwa tumechelewa, lakini umetupa faraja leo kwamba safari ya kupata mikopo imeanza. La pili, bado kuna vikundi vingi sana vyenye mahitaji na vyenye sifa ya kupata mikopo ambavyo bado mpaka leo havijapata mikopo na wamekamilisha taratibu zote zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria. Ni imani yangu kwamba mara baada ya mchakato wa leo utakwenda kukaa na wasaidizi wako ili sisi wananchi tuweze kupata fursa ya kuweza kupata mikopo mingi zaidi, tuweze kujikimu kimaisha na tuendelee kuipenda zaidi CCM pamoja na serikali yetu iliyoko madarakani. La kwangu la tatu, nimefurahi pia kuona upande wa vijana bodaboda leo wanapata pikipiki, lakini na wao wamekuwa na changamoto kubwa sana maeneo ya kupaki pikipiki zao. Wanaanzisha tu vijiwe kwa utaratibu wao wenyewe, wakati mwingine wanafukuzwa, wakati mwingine wanasukumwa sukumwa. Kwa hiyo ni imani yangu kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pengine kupitia halmashauri tutaweka utaratibu maalum ili kwenye kata zote kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa kwenye mitaa yote, lakini pia kwenye kata zote kushirikiana na waheshimiwa madiwani ili kuhakikisha kwamba tunatambua maeneo yote maalum kwa ajili ya watu wa bodaboda kupaki pikipiki zao, watu wa bajaji kupaki bajaji zao, ili mwisho wa siku kusiwe na manunguniko wala migogoro, na pikipiki ambazo wamezipata hizi wawe na mahali sahihi pa kuziweka na kuweza kupata riziki zao. La kwangu la mwisho ni kuhusu machinga. Na Mheshimiwa DC, kwenye machinga mimi leo nikupongeze kwa sababu kumekuwa na mchezo mara baada ya serikali kuelekeza kwamba kuwe na utaratibu mzuri wa kuangalia kwamba wamachinga wanapataje riziki zao. Wako watu wameichukulia hiyo kama fursa, wanawachangisha fedha wamachinga wale kwa ajili ya kuwaorodhesha na kuwapanga. Lakini ombi langu, kama kuna watu wamechangisha hizo fedha, wewe una vyombo vyote, watafutwe na wazirudishe hizo fedha kwa hawa ambao wamechukua fedha hizo, maana vinginevyo inaweza ikawa ndio mchezo kwenye maeneo hayo, na tusikubali kucheza na maskini, kwa sababu vita ya maskini, Mheshimiwa DC, ni jihadi. Lakini la kwangu pia kuhusu wamachinga, kwa taarifa ambazo zilikuwepo, kwa database ambayo ilikuwepo kwa mwaka uliokwisha, jiji la Arusha viligaiwa vitambulisho vya wamachinga zaidi ya 20,000. Ni imani yangu kwamba badala ya leo kwenda kumwangalia mtu usoni kumwambia we ni machinga na wewe sio machinga, tayari vitambulisho tunavyo, tulishawapa watu. Njia nyingine nyepesi ya utambuzi ni wale wote wenye vitambulisho ambavyo walishapewa na serikali hii, waambiwe aje na kitambulisho chake atambuliwe. Kama kuna mtu amekuwa kibiashara, basi mtangalie namna ya kumshauri, kuliko ni kuanza leo kumtafuta mtu mmoja mmoja hadi ajiandikishe. Changamoto inaweza kuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu naambiwa mpaka sasa hivi watu walioandikisha jiji la Arusha eti hawafiki 1,000, kitu ambacho nadhani kabisa hakuna dhamira na nia ya dhati ya watu wetu wa halmashauri ya kushirikiana watu wa TRA kuhakikisha kwamba wanawatambua na wanawasajili. Na kwa sababu lengo la halmashauri ni kukusanya mapato, wangetamani wakusanye mapato kwa kila mtu. Sasa tulikubaliana kwamba utaratibu wa machinga ni vitambulisho vya 20,000. Tusikiuke makubaliano yetu, tuendelee kuwatambua, wapatiwe vitambulisho vile ili mwisho wa siku waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa DC, ukiwaendekeza halmashauri wao, kwa sababu wanakusanya tu wanakusanya tu, mwisho wa siku wataendelea kuwaumiza wanyonge, na ile dhana ya serikali ya CCM ya kuwajali wamachinga Itakuwa imekufa kwa sababu bila kutetewa na serikali, watu wa halmashauri kwa tabia yao hawawapendi kabisa wamachinga, kwa sababu akilipa 20,000 inakwenda moja kwa moja TRA, inakwenda moja kwa moja serikalini. Wakilipa ushuru, angalau ukipita pita, ukimuonaona atakusalimia kidogo, atakwambia leo sina, atakupa kidogo. Kwa hiyo kwao ile ni fursa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanalipenda. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba serikali italiangalia kwa umakini zaidi na itakuwa makini nalo, kwa sababu naona kama limeshaanza kuwa fursa kwa baadhi ya watu. Lakini wakati mwingine nikiona wananchi kama haki yao haipatikani, mtanisamehe kidogo, kwa sababu siku hizi siko upande wa serikali, niko upande wa wananchi. Asante sana Mheshimiwa DC.